Ushirikina inatia kinyaa, na kama ni kweli, hii ni aibu, hata shetani anakushangaa. Baadhi yetu tunadiriki hata kwenda kwa waganga wa kienyeji ili tushinde uchaguzi, tuwe viongozi wa halmashauri ya walei, parokia, jimbo au taifa. Ukiona mtu mpaka anadiriki kwenda kwa mganga wa kienyeji ili awe kiongozi wa jumuiya, huyo ana nia mbaya. Kuna baadhi yetu wa Katoliki tunadhani uongozi wa kanisa ni cheo, sifa, hadhi, madaraka, utendaji, uwajibikaji. Yeye sifa yake tu kuitwa mwenyekiti, katibu, anafurahi, lakini unawajibika zero. Ila yeye anaona raha anapoitwa katibu, mweka hazina, mwenyekiti. Uongozi wa kanisa sio hadhi, sio madaraka, sio sifa, sio cheo, uwajibikaji, utu, kujisadaka, kukubali kutumika kwa ajili ya wengine. Paulo anasema katika nyaraka zake, tumika kwa faida ya wengine. So unapenda kujitwalia utukufu, na kuna wengine wanatamani awe paroko yeye, awe sister yeye, awe bluda yeye, mwenyekiti wa WAWATA yeye, katibu wa UWAKA yeye, yaani hana jinsia kwenye uongozi, ya jinsia hana. Haya ni makosa. Changamoto nyingine tulionayo, kuna baadhi yetu Wakatoliki walei tunajiona tuna hadhi kubwa, tumesoma sana, hatuwezi kuwa katibu wa jumuiya, mwenyekiti wa kwaya, mwenyekiti wa charismatic, sio katibu wa Legio Maria, mimi na PhD na masters boss. Hizi elimu tulizonazo zote mapambo tu ya duniani. Sala ya buriani haina cheo. Siku ukifa unazikwa bila cheo. Paroko amekupendelea sana, hata kutaja jina Damian Ndimbo, wewe ni mavumbi na mavumbini unarudi. Hapo ndo amekupendelea. Utasikia kanali, meja, luteni wala rais, husikii kwenye sala ya buriani. Leo unakataa uongozi wa jumuiya kwa vile wewe ni kanali, inspekta. Na mtazamaji wangu wa Haradali Media, baada ya mapumziko mafupi, sasa tunaendelea sehemu ya pili ya mada yetu, changamoto za walei nyakati za uchaguzi. Hapa ni wapi? Hapa ni Haradali Media, imani ndogo inatosha. Kipindi hewani, ukweli utakuweka huru. Mada inayoendelea, changamoto za walei nyakati za uchaguzi. Leo ni sehemu ya pili, tunaendelea. Wapendwa, katika kipindi hiki cha uchaguzi wa halmashauri za walei, vyama vya kitume, kunakuwa na changamoto nyingi zinatupata walei, ambazo zingine zinapelekea tupate viongozi wasiofaa. Tunaendelea na hizo changamoto. Leo tunaanzia wapi? Ya kwanza tulionayo leo, ushirikina. Inatia kinyaa, na kama ni kweli, hii ni aibu, hata shetani anakushangaa. Baadhi yetu tunadiriki hata kwenda kwa waganga wa kienyeji ili tushinde uchaguzi, tuwe viongozi wa halmashauri ya walei, parokia, jimbo au taifa. Ukiona mtu Mpaka anadiriki kwenda kwa mganga wa kienyeji ili awe kiongozi wa jumuiya, huyo ana nia mbaya, hatufai. Tubadilike, acha. Na Mungu alivyokuwa wa ajabu, kuna siku ameiweka ya hukumu, anakuangalia tu mwenyewe unapambana, unaenda kwa wataalamu, unavuliwa nguo, unapigwa chale, unapigwa chale mpaka kule Ikulu, chale tupu, ili uwe kiongozi. Eti wewe si mjinga tu wewe. Viongozi wa aina hii wakibainika hawafai kuwa na sisi kwenye jumuiya zetu, watupishe. Na haya mambo yamewahi kutokea, watu wamekutana kwa wataalamu siku mbili kabla ya uchaguzi, aliyeshindwa kaja kutoa siri. Tubadilike. Changamoto ya pili kwa leo, tunaangalia baadhi ya familia, baba anamzuia mke wake, leo kuna uchaguzi, ukichaguliwa kataa, ole wako kubali. Baadhi ya familia, mama anamwambia mume wake leo kuna uchaguzi, ole wako ukubali. Dume zima limenyoa na o linakubali kukataa uongozi, kisa kakatazwa na mke wake. Mke haruhusiwi kumtii mume katika mambo ambayo akimtii yatamgombanisha na Mungu. Na mume hivyo hivyo, huruhusiwi kumtii mkeo katika jambo ambalo usipolifanya Mungu anachukia. Wako baadhi ya wanaume wenzetu anatamani kujiunga na UWAKA ila mke wake kamzuia. Anatamani kwenda hija Visiga na wanaume wenzake ila anamwogopa mke wake. Fala sana wewe. Na wapo kina mama wana wito, anatamani aimbe kwaya, baba anamwambia ole wako ukaimbe kwaya. Unazuia karama ya mtu, kipawa cha mtu kwa ajili ya wivu tu, kwa ajili ya ujinga tu. Tuache kuwazuia waume zetu, wake zetu, watoto wetu wanapowajibika kwenye kazi za kanisa. Huku ni kutafuta laana. Changamoto ya tatu, kuna baadhi yetu Wakatoliki tunadhani uongozi wa kanisa ni cheo, sifa, hadhi, madaraka, utendaji, uwajibikaji. Yeye sifa yake tu kuitwa mwenyekiti, katibu, anafurahi, lakini unawajibika zero. Ila yeye anaona raha anapoitwa katibu, mweka hazina, mwenyekiti. Uongozi wa kanisa sio hadhi, sio madaraka, sio sifa, sio cheo, uwajibikaji, utu, kujisadaka, kukubali kutumika kwa ajili ya wengine. Paulo anasema katika nyaraka zake, tumika kwa faida ya wengine. So unapenda kujitwalia utukufu. Na kuna wengine wanatamani awe paroko yeye, awe sister yeye, awe bruda yeye, mwenyekiti wa WAWATA yeye, katibu wa UWAKA yeye. Yaani hana jinsia kwenye uongozi, ya jinsia hana. Haya ni makosa, lazima tubadilike.
Changamoto nyingine tulionayo, kuna baadhi yetu Wakatoliki walei tunajiona tuna hadhi kubwa, tumesoma sana, hatuwezi kuwa katibu wa jumuiya, mwenyekiti wa kwaya, mwenyekiti wa charismatic, sio katibu wa Legio Maria, mimi na PhD na masters boss. Hizi elimu tulizonazo zote mapambo tu ya duniani. Sala ya buriani haina cheo. Siku ukifa unazikwa bila cheo. Paroko amekupendelea sana, hata kutaja jina Damian Ndimbo, wewe ni mavumbi na mavumbini unarudi. Hapo ndo amekupendelea. Utasikia kanali, meja, luteni wala rais, husikii kwenye sala ya buriani. Leo unakataa uongozi wa jumuiya kwa vile wewe ni kanali, inspekta, naibu waziri, mkuu wa mkoa. Ni kweli mbinguni kuna sehemu ya wakuu wa mikoa? Mbona kuna viongozi wengi tu wa kitaifa wazito na jumuiya wanasali, maparokiani kwao wana nafasi, wana vyeo, wanavitumikia. Wewe unakataa nini? Wewe kwa diploma tu huna muda, karani wa mahakama na wewe huna muda, koplo unakataa cheo kanisani kisa uko bize koplo, eh? Muuguzi na mganga mkuje asemeje kama muuguzi huna muda, muuguzi haya, na daktari bingwa ambaye anatibu hospitali ya serikali, akimaliza ana ya kwake, akitoka ana ya mshikaji private, akitoka anakodiwa kwa private, na bado jumuiya anasali. Wewe nesi tu hutaki uongozi wa jumuiya, uko bize. Ah, biashara zangu bwana. Biashara gani wewe? Una duka moja la vyakula. Kuna watu na viwanda na makampuni, lakini bado viongozi wa jumuiya. Baadhi yetu watu wenye umaarufu, wasomi, matajiri, tunajisahau. Hiyo ni changamoto. Changamoto hii inaenda sambamba na changamoto ifuatayo: watu wasio na sifa wanapigania kuwa viongozi, afu wale wenye sifa hawataki. Hilo balaa lingine. Yaani kuna watu wana sifa zote za kuwa viongozi wa jumuiya, kwaya, kigango, parokia, hawataki, alafu wale wasio na sifa wanapigania usiku na mchana. Hii pia ni changamoto. Nani wa kutatua changamoto hizi? Ni sisi wenyewe. Tubadilike, wala sio padre wala sio askofu, sisi wenyewe kwa wenyewe tuelimishane, tubadilike. Elimu uliyosoma itumike kwa faida. Wengine mmesoma sana kwa ajili tu ya kurefusha wasifu wa marehemu mpaka mvua yatukuta makaburini, lakini mpaka umekufa PhD yako kanisani imetusaidia nini? Hamna kitu. Naongea mlei mwenzenu kwa lugha za kwetu, tunaelewana. Siwezi kulembalemba kubembelezana. Ah, tunaongea kavu kavu. Baadhi ya wasomi, watu maarufu, matajiri, mnaleta kiburi cha mali, cha fedha na kuona nyinyi hadhi yenu siyo ya kuongoza jumuiya, labda kidogo uongoze parokia au jimbo. Hayo ni makosa. Kanisa ni kama wavu wa kokola. Mimi ni mvuvi, navua samaki ziwa Nyasa, nauza hapa Dar es Salaam, ninao Mbasa, Mbelele, Mbufu, Ngorongoro na kadhalika.
Wavu wa kokola ukiutupa ziwani, unapoleta nchi kavu unatoa samaki saizi hii wa saizi ya paja, wote wanapatikana kwenye kokola. Ndo kanisa Katoliki ni kanisa la wote, wasomi, wasiosoma, maarufu, wasio na umaarufu, masikini, matajiri, wote ni kanisa lao, wote wana hadhi na haki ya kuwa viongozi. Changamoto nyingine tulionayo ni dhana kwamba uongozi wa kanisa ni kupoteza muda, hamna malipo, hamna mshahara, niache duka langu, niache nipite nyumba hadi nyumba, jamani, kesho mavuno. Ah, biashara gani jamani? Kumtumikia Mungu kunalipa na chenji na baki. Mungu anatulipa kwa njia mbalimbali, kwenye afya, kwenye biashara, kwenye kazi, ulinzi. Unataka mshahara gani wewe? Yaani kuwe na salary slip kila parokia kwamba huu ni mshahara wa katibu wa jumuiya, huu ni mshahara wa katibu wa kwaya. Na ndio maana matokeo yake sasa watu wanatumia mwanya huo kujilipa posho mbalimbali kupitia pesa za kanisa. Ni makosa. Nilikuwa jimbo fulani silitaji, paroko amesusa tena kula vigangoni chakula, sababu wanamchomekea bili kwenye ripoti ya mapato na matumizi, wanaandika chakula cha paroko 50,000. Ah! Paroko kaja kala pilau, nyama pande viwili na Pepsi moja, mnaandika 50,000. Kalaje 50,000 paroko? Akaona kuanzia leo vigangoni nikienda siri, ili kunusuru hela za kigango, sababu chakula cha paroko 50,000 kala kitu gani? Haya nimeyashuhudia jimbo fulani silitaji. Kwa hiyo tunalipwa kumtumikia Mungu, tunalipwa. Hakuna malipo makubwa kama uzima wa milele. Tutavishwa taji, tusikate tamaa. Hii ni sehemu ya pili ya mada yetu, changamoto za walei nyakati za uchaguzi. Tukutane sehemu ya tatu hapa hapa Haradali Media. Imani ndogo inatosha. Langu jina Damian Moses Ndimbo. Ubarikiwe mpaka ushangae.